Faqad ulima biistiqrai alquran, imejulikana kwa kufuatilia Quran, kwa kufanya utafiti kwenye Quran, annahu munqasimun ila thalathati aqsam, kwamba imegawanyika sampuli tatu, yani tauhid. Kwa kufuatilia Quran, wanachuoni wamegundua ya kwamba tauhidi imegawanyika sampuli tatu. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, tauhiduhu jalla wa ala fi rububiyyatihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake, katika matendo yake. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, hii aina ya tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, jubilat alayhi fitarul uqala, hii aina ya tauhidi jubilat alayhi, yameumbiwa juu yake fitarul uqala, maumbile ya wenye akili. Maumbile ya wenye akili yanakubali hii tauhid, yameumbiwa katika hii tauhid. Qala ta'ala, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqahum, ukiwauliza nani amewaumba wao, la yaqulunna Allahu, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanakubali kwamba muumbaji wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aya. Waqala, na nasema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ila qawlihi afala tattaqun, sema ni nani ambaye anawaruzukuni kutoka mbinguni na ardhini, nani ambaye anamiliki masikio na macho, mpaka kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, afala tattaqun. Kwa hiyo watu wameumbiwa wanakubali hii tauhid, tauhid rububiyya, watu wameumbiwa wanaikubali hii tauhid. Wa inkaru Firaun lihadha an-naw'i, kukataa Firauni hii aina, fi qawlihi, katika kauli yake alipomwambia Musa, qala Firaun, akasema Firaun, wama rabbul alamin, ni nani aliyeumba viumbe vyote? Mukabara wa tajahul, kukataa kwa Firaun hii aina ya tauhid, huu ni mukabara wa tajahul, yani hichi ni kiburi wa tajahul, na kujifanya mtu hajui. Tajahul ni mtu kujifanya hajui jambo wakati anajua vizuri. Kwa hiyo Firauni wakati anakataa hii aina, anaonyesha kwamba hakuna, lakini anafahamu ya kwamba muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukataa kwake ni mukabara, ni kuonyesha kibri wa tajahul, na kuonyesha kutokujua hali ya kuwa najua. Kwa dalili ipi? Bidalili qawlihi, kwa dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema, yani Musa anamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haula, umejua ya kwamba, anamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haula, unafahamu ya kwamba hajateremsha haya illa rabbu samawati wal ard, isipokuwa mlezi wa mbingu na ardhi. Basair, yani ameteremsha haya hali ya kuwa ni basair. Nini maana ya basair? Dalalatin ala qudratihi, yani ni vitu ambavyo vinaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wajahadu biha, na wakapinga, wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, na wanayakini na zinayakini anfusuhum, nafsi zao, dhulman wa uluwa, yani walikataa dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kwa kiburi, na hali ya kuwa nafsi zao zinayakini kwamba muumba wa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha kana alquran, kwa ajili hii imekuwa Quran yanzil, inateremka bitaqriri hadha an-naw'i min at-tauhid. Quran imekuwa ikiteremka kwa ajili ya kuthibitisha hii aina ya tauhid bisighati istifhami at-taqrir, kwa sigha ya istifham ya kuuliza kwa njia ya kuthibitisha, kaqaulihi, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, afillahi shakkun, je, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna shaka? Yani maana yake hakuna shaka. Wa qawlihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul aghayra Allahi abghi rabba, sema asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, abghi rabba, natafuta mlezi.
Wa huwa rabbu kulli shay, na yeye ni mlezi wa kila kitu. Wa qawlihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul man rabbu samawati wal ardi qulillah, sema ni nani muumbaji na mlezi wa mbingu na ardhi? Qulillah, sema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, liannahum yuqirruna bihi, kwa sababu wao walikuwa wanakubali. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, hii aina ya tauhidi, lam yanfa'i al-kuffar, haikuwanufaisha makafiri. Kwa nini hii aina haijawanufaisha makafiri? Na wakati wanakubali kwamba mwenye kuumba ni Allah, mwenye kuruzuku ni Allah, kwa nini haijawanufaisha? Liannahum lam yuwahhiduhu jalla wa ala fi ibadatihi, kwa sababu hawakumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio maana hii aina ya tauhidi haikuwanufaisha chochote. Hata akipatikana mtu sasa hivi anakubali hii aina kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji, ndio mwenye kuruzuku, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, akawa hajampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, hii tauhidi arububia haiwezi kumnufaisha chochote. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billah, hawamwamini wengi wao Allah subhanahu wa ta'ala illa wahum mushrikun, isipokuwa wao ni washirikina. Yani wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid rububia, alafu wanamshirikisha katika ibada, wanamshirikisha katika dua, wanawaomba wengine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hii ni kauli ya washirikina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiambiwa nyinyi mnakubali kwamba muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mbona ibada zenu mnazielekeza kwingine? Kwa nini msimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kama ambavyo ameumba peke yake? Wakiambiwa hivi, jawabu lao wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu hao ambao tunawaabudu, illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa ili watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala zulfa, yani ukaribu, yani ili watuweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni shiriki katika ibada. Ndio maana tauhidi yao ya kukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi haikuwasaidia chochote, kwa sababu amemshirikisha katika ibada. Lam yuwahhiduhu fi ibadatihi, hawakumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake. Na Allah anasema vile vile, wayaquluna, na wanasema, haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawakatalia hilo. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lam, sema waambie, mnamwambia Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hayajui. Hichi ambacho mnakidai kwamba hawa wanawakurubisha kwa Allah, hawa wanawaombea kwa Allah, hawa wanafikisha haja zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakijui na hakikubali, kwa sababu ukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, haihitaji yani upitie mahala labda umwambie wali akuombee au shekha akuombee, haihitaji, bali moja kwa moja unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya tauhid, ni tauhid rububia, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake na katika kuumba kwake na katika matendo yake yote. Na hii aina imebainishwa na Qur'ani kama tulivyoona katika haya maelezo ambayo ameyatoa al-Imam Sheikh.